Kitu ile haiwezi kufanyika. William Samoei Ruto hatakuwa president.
Hii ndio ile unasikianga laduma toa ndani peleka katikati. Huyu msee ile confidence anakuanga nayo my friend, akiamua kukuchocha kesho yako utaamka tu unasema au ushakuwa president. Huyu anaitwa Papa Francis Atwoli, the old time scholar, prophecy, prophet wa kila kitu huu msee. Lakini wacha tujiulize, nani alifunza Atwoli mambo na prophecy? Atwoli anaenda kwa kanisa gani? Anajua mambo na prophecy kweli? Prophecy si kitu ya kuamka na kusema mtu fulani atakuwa kitu fulani. Eh? Lazima aende apakwe mafuta bana, aende apakwe mafuta yawa, aende apakwe mafuta, aende Tanzania akutane na wazee huku, wamchongechonge, wamuoshe, wamkabidhi kwa mikono yao, wamwambie sasa we set you free. Huu msee ile vitu ametuambia, prediction zote ametupatia za Elite, Betika, sijui Betway, SportPesa, eti kitu fulani kita happen hivi na hivi. Tushangoja, tumengoja bro, tumengoja, hakuna kitu imehappen. Lakini juu bado ni msee wetu, lazima tunakutambua, itabidi tuendelee kushikilia maneno yako. Ulituambia 2013 tuipeleke kwa bank. Ah, tukaona hapana, hatuna balance. Ukakuja ukatuambia sasa itakuwa kwa debe. Hey, ndo hiyo Chebukati aka-announce yu msee baada yako kwa debe. Sasa ikasemekana hii 2022 sasa hii jamaa iwezi chukua. Jamaa akachukua. Kwa sasa ulianza kutuambia tuzoe hiyo sauti ya mzee. Hey, tukazoea hiyo sauti bana, tukazoea hiyo sauti. Ah, tukaona hii sauti ni kama bado. Hey, ukaenda Citizen TV hapo ukakutana na Jeff Koinange. Hey, tukajua sasa hapa yenyewe kimeumana hapa kidogo, mkatupeleka Sagana. Oh, pale tukajua sasa everything is over. Deep state isha kausha kila kitu, system iko ready. Wacha kura zianze sasa kuhesabiwa. Atwoli, wewe si ni yule tuliona tu mkielekea Citizen TV alafu mambo na kuhesabu kura ikaisha. What happened? Tulikuhitaji time ya swearing in papa. Aki papa, tulikuwa tunakuhitaji. Kiti tulikuwekea huko mbele, ukae na Mudavadi na Weta, ukakosekana papa. What happened?